Majina anaitwa Salum Saleh Mbuzi.
Geukia huku babu.
Wewe angalia kule tupige maneno nasikia baba.
Majina anaitwa Salum Saleh Mbuzi. Mimi hapa kero yangu kubwa katika eneo ni mkazi wa Mkwalia Kitumbo. Hata hivyo kuna eneo la Kingunge ambalo walikuja wa nani mradi wa chuo cha ADAT. Kwa maana katika kufika wamefanya uthamini mwaka 2018. Hata hivyo mpaka leo kwa kweli hatujapata nani na fidia yetu.
Ekari ngapi jumla eneo hilo?
Ile eneo kwa ujumla ekari mimi sifahamu, nafahamu hao walifanya uthamini.
Mkurugenzi, eneo hilo ni ekari ngapi la DIT?
Zaidi kidogo ya ekari 400.
Zaidi ya ekari 400. Status yake ikoje?
DIT, bodi ya wakurugenzi wa
Kuja jishika hapa. DC, by next week Ijumaa nipate taarifa ya huko. Umeitisha mkutano na umemaliza jambo hilo. Mzee
Mheshimiwa Waziri, Mungu akubariki sana kwa kufika hapa. Jana tuliposikia kwamba Mheshimiwa Rais amekuambia uje hapa, hatukulala na wenzangu. Mimi Mheshimiwa Rais nimetokea kule Vianzi, kata ya Kisegese. Mheshimiwa Waziri, hawa viongozi wa halmashauri kwa kweli wananajisi shughuli za serikali, wanaharibu yani kazi zenu na juhudi zenu, kwa sababu sisi hapa tulishaleta barua na viongozi wa halmashauri wakatupa tarehe ya mkutano. Wiki ya juzi ilikuwa mkurugenzi aje, tumejipanga, tumekaa kwenye mkutano, tukaletewa taarifa eti mkurugenzi yuko kwenye kikao mpaka wiki ijayo. Jana tena ilikuwa tuwe kwenye huo mkutano na mkurugenzi, tukapewa taarifa eti mkurugenzi tena ana mkutano huku kwenye halmashauri yake, wakati shida ambayo tulikuwa tumemwitia mkurugenzi ni shida ambayo juzi kule jirani zetu Kizapala, kijana wa shamba la jirani ameuawa na wafugaji wa Wamang'ati, kisa alikuwa anawafukuza ng'ombe waliokuwa wameenda kwenye eneo la bustani, ila anaenda kuwauliza kwa nini mnakuja mnaswaga ng'ombe mpaka kwenye bustani, wale Wamang'ati wakamuua. Na ni shida hiyo hiyo ambayo tulitaka viongozi wa halmashauri waje watatue hilo tatizo. Sisi kule Vianzi tuna tatizo la ng'ombe wanakula kwenye mazao yetu, wanachungiwa kwenye mashamba yetu. Tuna tatizo sisi shule yetu ya kijiji ya Mkongo mpaka leo Mheshimiwa Waziri huwezi kaamini eti watoto wanakaa chini, wakati yale maeneo ndo nani misitu ile pamoja na mbao zote za kujengea huku mjini sio na Dar es Salaam zinatoka kule, lakini viongozi wa halmashauri wapo, unamsikia tu sijui mkuu wa wilaya kapita, sijui kaenda misitu, kaenda kwenye nyuki, lakini anapita pale pale shuleni, hakuna hata siku moja amekata kona kwenda kuiona ile shule. Yaani Mheshimiwa Waziri ukija eti Tanzania ya leo na kazi yote iliyofanywa na serikali, mimi sikubali eti kwamba eti mpaka leo watoto wakae chini, eti mpaka leo ile shule na walimu sita, wale walimu sita, Mheshimiwa Waziri ukienda siku ukija eti walimu wanakaa kwenye nyumba za udongo. Hii mvua iliyopita hii nyumba zimeporomoka, afu wako mle hata wanafundisha watoto. Yaani hata bila ile corona wale watoto wasingekuwa wanaenda shule, kwa sababu lile eneo ndo kuna lile baweni pale, kuna eneo lile bonde la Malima. Miaka nenda rudi, halmashauri wanakuja wanashikashika tu pale, wanaleta vifaa vyao, lakini hapatengenezwi. Kwa hiyo ni mpaka leo hii maji yako pale bondeni, yaani kiasi kwamba hata isingekuwa ugonjwa mpaka leo watoto wangekuwa hawajaweza kwenda shule. Hata leo hii bado maji yako pale, watoto wale wadogo wa darasa la kwanza la pili hawawezi wakaenda shule, watapitaje pale? Alafu sasa jiografia ya kule ni ngumu, ni mashambani, kijiji hakina sekondari, shule ndio hiyo moja. Watoto wetu watembee eti zaidi ya kilomita 40 50 eti wanaenda shuleni na mazingira magumu kama vile. Wakati halmashauri angekuwa ni watu wa kazi, wangekuja wasome jiografia afu watengeneze shule kutokana na jiografia ilivyokaa. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri utusaidie.
Mama, nimekushukuru.
Alafu kuna wawekezaji wako pale, kuna mzungu, kuna Mwarabu. Tunamuuliza mwenyekiti, wewe hizo hela za mzungu zinafanya nini? Eti hatujamwandikia barua, tukimwandikia barua ndo atatusaidia. Hivi kweli mwekezaji ambaye halmashauri namtambua eti kutoa ile social service yake ile ambayo anatakiwa kwenye jamii eti mpaka eti aandikiwe barua? Hivi kweli kuna sheria kama hiyo?
Majina mama.
Mimi naitwa Rose Jafet.
Mama uko vizuri sana.
Ya migogoro ya ardhi kati ya mipaka ya kijiji na kijiji. Kijiji chetu cha Mwanambaya kimepimwa tangu mwaka 74, lakini mwaka 89 kikapandwa mawe. Kwa maana hiyo kimemilikiwa. Na bahati nzuri alitusaidia Mzee Mwinyi sababu ndio mwanakijiji mwenzetu pale. Lakini 2016 pakaanza migogoro, kuna kijiji jirani.
Nenda. Jamani, naona matatizo mengi ni matatizo binafsi.
Mheshimiwa Waziri, ni kweli nimekuwa nikija kuangalia kila hatua, lakini hizo detail za ndani za kwamba hiki kimenunuliwa niliacha kwa ajili ya mkurugenzi na wataalamu.
Lakini mimi nimekuwa nikifuatilia kwa maagizo ya kwamba ndio
Ukiwa kama msaidizi na mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, umeridhika na jengo hilo na gharama zilizotumika?
kwenye masuala ya fedha walipokuwa wananiambia, mimi nilikuwa naona inaoana.
Inaoana.
Ndio.
Kwa hiyo jengo lako hili mpaka sasa unakubaliana nao gharama na kila kitu hapo ziko sawa sawa. Yule mwanajamii jana aliropoka au si wazamu sema alihozoromoka kwa Mheshimiwa Rais.
Kwa maana ya jamii wanaangalia mambo mengi sana Mheshimiwa Waziri. Wanaweza akasema mambo mengi sana. Lakini ukija kwenye uhalisia, taarifa ambayo inatolewa na wataalamu ndio hiyo inaonyesha hali halisi.
Tulikupa fedha kwa ajili ya kituo cha afya Mkamba na kituo cha afya Kisiju ambavyo vimekamilika. Na jengo lako hili, mtu anapokuhoji kwamba Mheshimiwa Rais alitoa fedha Mkamba na Kisiju na majengo yale mangapi?
Ndio Mheshimiwa.
Matano.
Manne.
Manne yamekamilika.
Manne.
Hapa jengo moja. Kwa nini kule hapa moja? DC hapa una kitu cha kujustify?
Hapa Mheshimiwa Waziri ni kwamba mpaka sasa hizo fedha ambazo wanasema zimetumika bado jengo halijakamilika. Kule zilitolewa milioni 400 majengo manne. Hapa majengo yale kule yameunganishwa kwenye jengo moja. Ndio maana tunasema kwamba hiyo fedha.
Hapana, sio majengo manne yameunganishwa jengo moja. Hili ni jengo moja.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kunirekebisha.
Sawa? Na kule kuna maabara, humu ndani maabara hakuna. Kule kuna nyumba ya daktari, humu nyumba ya daktari hamna. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Ehe.
Nakubaliana nao.
Lakini kwa hiyo ina maana kama ukiwa msimamizi hapa DC umelizika kwamba jengo lako ile jengo liko sawa sawa.
Hapa mpaka tulipofikia hatua hii Mheshimiwa Waziri, labda wataalamu wetu watakapokuja kutukosoa, lakini mimi nilipokuwa naangalia kwa nje nilikuwa naona.
Wataalamu ndio wapo wanasema kila kitu kiko sawa. Manake nikawa nataka nani, lengo ni nini? Nataka kuangalia maneno aliyozungumza mwananchi ambao ana haki yake ya msingi kulalamika pale anapokuwa na nini na mashaka. Amezungumza na kweli, na Mheshimiwa Rais anatoa fedha hizo sababu anaitafuta kwa nguvu kubwa. Nitaka kuwaonyesha na maneno ya kamati ya ujenzi na maneno ya wataalamu wetu hapa na maneno ya mkurugenzi wetu. Sasa wewe ndio msimamizi. Kwa hiyo hapo na wewe unalizika, unakubaliana na maneno ya mwanzo yote yako sawa sawa.
Mheshimiwa Waziri, sina neno la kuongeza zaidi ya hapo. Shukuru.
Mkuranga oye! Maendeleo oye!